Tumeelewa mambo haya mawili, inatupatia uhuru na pia inatupatia wepesi wa kujitoa kwa Mungu kikamilifu.
When you understand the two things, it gives us freedom. It gives us an easy way to serve God completely.
Emmanuel, God with us.
God with us. Emmanuel.
Hallelujah. Amen. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna baraka ambazo tunazipata ama kuna faida ambazo tunazipata.
Blessings that we receive or benefits that we receive.
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28,
Deuteronomy chapter 28
tutaanzia pale mstari wa 4.
from verse 4.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Endelea.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Haleluya, Emmanuel.
God with us.
Kwa hiyo tunaona kuna mambo mazuri ambayo yanatokea
Good things that will come to you
wakati umeisikia sauti ya Mungu.
when you've heard the voice of God.
Kuna baraka inaachiliwa mbele ya maisha yako.
Blessings will be released in front of your lives.
Na maandiko yanasema unabarikiwa uzao wa nchi yako,
It will be blessed, the offsprings of your land.
wanabarikiwa hata mifugo wako,
Even your flocks must be blessed.
linabarikiwa hata kapu lako.
Even your own basket will be blessed.
Yaani mambo mengi yanabarikiwa, hatua zako pia zinabarikiwa.
Your steps are going to be blessed.
Kwa hiyo ina maana wakati umebarikiwa afya yako, wakati nyumba yako imebarikiwa, ni sawa na kusema unakuwa na amani.
When your health is blessed, when your house is blessed, it's like saying you have peace.
Emmanuel.
God with us.
Wakati kazi yako unaona ya kwamba inakupatia faida, ndoa yako inakuwa na amani.
When your work gives you benefits, your marriage has peace.
Emmanuel.
God with us.
Tunaona ya kwamba unakuwa na amani.
You'll have peace.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo wakati tumesikia sauti ya Mungu,
There are things when we hear the voice of God,
na si kusikia sauti ya Mungu tu, lakini hatua ya pili kuchukua hatua ya kuifanyia kazi.
and not only the voice of God. The second step is to take a step to work on it.
Tunakuta ya kwamba Mungu anakupa baraka ya kwanza.
The Lord gives you the first blessing.
Mungu anakupatia amani.
He gives you peace.
Kuna amani huwezi ukaipata tu kwa pesa.
There are peace you can't gain by money.
Kuna amani huwezi ukaipata tu kwa vitu vya kuonekana.
There are peace you can't get by things that are seen.
Lakini wakati umejitoa kikamilifu kwa Mungu, kuifanya kazi ya Mungu, kuna amani ambayo haiwezi fananishwa na chochote.
When you serve God completely and to do his work, their peace cannot resemble with anything.
Amani ya pesa, unaweza ukawa na pesa leo na kesho pengine ikawa haipo, ukakuta ile amani hakuna.
The peace of money, you can have money, and tomorrow you might lack it. That peace will not be there.
Lakini wakati inatokana kwa sababu ya kumtumikia Mungu,
When it comes along serving God,
faida ya kumtumikia Mungu, amani yake inakuwaga permanent.
benefits of serving God is peace. It will become permanent.
Wakati ni kuzuri na hata wakati sio kuzuri, unakuta kwamba unakuwa na amani.
Where there's good, even when it's rough, you'll always be peaceful.
Emmanuel.
God with us.
Kwa hiyo wakati umejitoa kutoa huduma yeyote, jitoe kikamilifu.
When you serve in any ministry, do it in completion.
Kwa maana wakati unapofanya hivyo, unakuta maisha yako inajawa na ushindi ama inajawa na baraka.
When you do that, your life is filled with victory. It's filled with blessings.
Na tunaona kinyume cha amani
The opposite of peace,
tunaipata katika kitabu cha, turuke katika mstari wa verse 66 ama mstari wa 66. Kinyume cha amani, wakati mambo haendi vile unataka, umepeleka watoto shuleni, lakini kile unakitarajia huoni kikileta matokeo.
the opposite of peace, when things are not the way you want them, you've taken your kids to school, what you expect, you don't see the results.
Ni nini huwa kinatokea?
What happens?
Maana mara mingi tumeangukia wakati mwingine kulaumu shetani, tukilaumu mapepo, tukilaumu mambo mengi, lakini kuna milango wakati mwingine unakuta huwa iko wazi.
We fell in blaming the devil, blaming the demons, blaming a lot of things. There are doors sometimes are Open gives an enemy the opportunity to remove peace.
Humpa adui nafasi kwa kuondoa amani. Na wakati tumetambua hilo, itatusaidia kama mkombozi wa familia kuwa na furaha, kuwa na amani ambayo ni amani ya uendelevu.
When you have cloned that, it will help us as deliverers of the families to have joy, to have peace. That is the peace of long time.
Aliyefika mstari wa 66, kitabu cha Deuteronomy 28:66.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 66.
Na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na woga usiku na mchana.
Tusimamie hapo. Kwa hiyo tumeona kinyume cha amani,
The opposite of peace,
ama tuseme wakati afya yako haina amani, lazima wakati mwingine kuangalia kwa nini inatokea hivyo.
when you lack peace in your health, why is it happening like that?
Kwa maana kuna magonjwa mengine, kuna matatizo mengine.
We have other problems.
Wakati mwingine unakuta kumbe kuna wakati uliwahi kuignore sauti ya Mungu, na sasa kile ambacho hutokea unakuta ni mlango wa kuleta magonjwa, unakuta ni mlango wa kuleta umaskini, unakuta ni mlango wa kuleta matatizo moja baada ya nyingine.
There is a time you ignore the voice of God. Whatever happens, there are things that bring sicknesses. It's a door of poverty. It's a door to bring problems, one after the other.
Kuna mikosi mingine katika maisha, hata hofu nyingine katika maisha, unakuta ni kwa sababu ya kutomtumikia Mungu.
A lot of blood lucks in the families, even other fears. It's because of not serving God.
Kumbe usipomtumikia Mungu ni mlango ambao adui anapata nafasi.
If you do not serve God, it's a door which an enemy gets an opportunity.
Na Yohana 10:10 inasema shetani haji, akija kazi yake ni kuiba na kuharibu na kuua.
That's why John 10:10 it says, the devil who comes, his work is to steal and to destroy and to kill.
Kwa hiyo wakati mlango umepatikana, kwa maana after salvation, hatua ya pili, Mungu anataka tumtumikie.
When a door has been seen, baada ya wokovu, the second step, the Lord wants us to serve him.
Iwe uko mtu mzima, haiangalii umri.
Whether you're a grown-up, it doesn't look at age.
Eti mimi ni mtoto wa Sunday school, ama mimi ni mwanafunzi, ama mimi pengine kuna sababu fulani pale, nimepata kazi juzi juzi nisije nikaiharibu.
I'm a child in Sunday school, or I'm a student. Maybe certain reasons. I've gotten my job last week.
Lakini unakuta ya kwamba wakati mambo kama hayo imetokea,
When such things happen,
tunatakiwa ya kwamba kumtumikia Mungu.
we should serve God.
Emmanuel.
God with us.
Kwa hiyo tunakuta ya kwamba maandiko yanasema katika verse 66, maandiko yametuambia na uzima na roho, na uzima wako utakuwa na wasiwasi,
Life, your life will not have any trouble.
hofu. Unakuta mtu anakuwa na hofu.
You'll have fear.
Uzima ni uhai ama ni afya.
Is life or is health?
So wakati hauna uzima, kuna mtu leo hii unakuta ya kwamba
If you don't have life, you find somebody today,
wakati anapimwa anaambiwa uko na ugonjwa fulani, unakuta mtu kama huyo anakuwa na hofu, anakuwa na wasiwasi, anakuwa na mashaka.
you are tested with certain sicknesses. Such people will gain fear. They'll have fear. They'll have doubts.
Maandiko yanasema na uzima wako utakuwa na wasiwasi.
Your life will be filled with fear.
Kuna mtu alipoambiwa ako na ugonjwa fulani, hapo ndio chanzo cha matatizo ilianzia.
When you are told you had a sickness, it was the root cause of your problem.
Nawe utakuwa na uoga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako.
You'll be afraid the night, even during the day. You'll not believe in beside your life.
Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni,
In the morning you say, I wish it could be in the evening.
na jioni
In the evening,
utasema laiti ingekuwa asubuhi.
I wish it was in the morning.
So tunakuta fear inaingia.
Uoga unaingia.
Hata yani unakuta hali kama hiyo inapoingia,
When such a situation comes in,
tunakuta shetani anaitumia kukutenga na watu.
the devil uses it to separate you from people.
Ni kwa huduma unaogopa watu, ni kwa ushirika unaogopa watu, ni kwa ploti unaogopa watu.
In ministryhood, you are afraid. In fellowship, you are afraid. In your plot, you are afraid.
Amani hakuna tena.
There is no longer peace.
So wakati mwingine, wakati unapofanya uchunguzi kwenye maisha yako, unakuta kuna sehemu ambayo kwa Wakati hujamfanyia Mungu kazi, mambo kama hayo inatokea.
When you investigate in your lives, there's a section in which You've not worked for God. Such things do happen.
Wacha kusema tu ploti yetu hainipi amani, ploti yetu hawasalimii watu.
Don't say your plot lacks peace. In our plot, we don't greet each other.
Lakini tunaona ya kwamba huduma yoyote unayoitoa, kwa maana wote tumeumbwa na Mungu tuwe wa baraka kwa watu wengine.
Any ministry who do you do, we are created to be of blessings to others.
Kumbe hata kwa ploti unapoishi,
Even in the plots we live in,
wakati unaposalimia mtu, ile tayari ni huduma.
when you greet somebody, it's a ministry hood.
Maana huwezi kutarajia kitu kutoka kwa watu fulani na kama wewe mwenyewe haukifanyi.
You don't expect things from others if you don't do it.
Huwezi tarajia watu wawe na amani na wewe na kama wewe haupatii watu amani.
You can't expect people to be of peaceful if you don't give people peace.
Hausalimii watu na utarajie watu wakusalimie.
You do not greet people. You don't expect people to greet you.
Na hiyo inakuwa ni njia ya kufukuza nini? Mapepo.
It's a way of chasing demons.
Emmanuel, unataka kuishi na amani na watu, kwanza anza wewe mwenyewe kusupply, kwa sababu wewe ni wa baraka kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
God with us. You want to live in peace with people, you should supply it. You are of blessings to other people.
Umeumbwa na Mungu ili uwe baraka kwa watu wengine.
You are created to be of blessings to others.
Jua furaha yako, tabasamu lako inaleta tumaini kwa maisha ya mtu,
Take your joy. Check your own smile. It brings hope in people's lives, even in a family.
hata kwa familia. Maandiko yanasema na ibada njema inaanzia nyumbani.
The good service starts at home.
So kabla tuone tabasamu yako kwenye ibada, tuone tabasamu yako kwenye ushirika ama hata kanisani.
We should see your smile in the service, your smile in fellowships, or in the church.
Je, ni watu wangapi umewapatia?
How many people have you given?
Je, ni watu wangapi kwenye jamii umewapatia?
How many people of hunger have you given?
Kwa maana ikianzia kule nyumbani, utakuwa mtu wa amani, na utakuta adui atakutafuta, lakini hatakuwa na nafasi.
If it started at home, you'll be of peace. When an enemy seeks you, he'll not have the chance, whether you have money or not.
Iwe una pesa hauna pesa, lakini ndani yako umejichagulia kuwa na amani, maisha yako yatakuwa na baraka.
But in you, you chose peace. Your life will be of blessings.
Baraka sio pesa, baraka sio mambo mengine, ama hata pengine labda kupeleka gari, lakini amani.
Blessings are not money. Blessings are not other things. Or to drive.
Wakati uko na amani, amani ni kila kitu.
Peace. When you are full of peace, peace is everything.
Amani ina attract baraka za Mungu.
Peace attracts blessings of God.
Amani ina attract utajiri wa Mungu.
Peace attracts the richness of God.
Baraka ina attract hata customers.
It attracts the customers too.
Huwezi kuwa na biashara, huwezi kuwa na nafasi nzuri na utarajie watu wakuletea mafanikio, na kama wewe mwenyewe hauna sura ya mafanikio.
You can't have a business. You cannot have a good position and expect success from people if you don't have a facial of success.
Emmanuel, Emmanuel,
God with us. God with us.
sema napona leo.
Napona leo.
Haleluya. Kwa hiyo hii inatusaidia
It helps us
kuondoa mambo mengine kwenye maisha yetu na inatupatia uzima.
to remove certain things in our lives. It gives us the life.
Maandiko yanasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho.
Whatever is filled in you, it will come out.
Kwa hiyo wakati inaanzia ndani, unakuwa mtu wa ushindi siku zote.
It starts from inside. You'll become a victorious person.
Kwa nini maadui wakati mwingine wanatushinda?
Why do enemies defeat us?
Kwa nini wakati mwingine unakuta adui anakuwa na nguvu juu yetu?
An enemy overpowers us.
Hosea anasema na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Hosea says, my people are perishing due to lack of knowledge.
Maarifa haya ni maarifa gani?
What kind of knowledge is it?
Haleluya.
Amen.
Tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Seek to have peace with everyone.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie katika huo mstari tulikuwa tunasoma wa 66. Asubuhi utasema, laiti ingekuwa jioni. So unakuta maisha ni kama inabadilishwa kwa sababu ya kutomtumikia Mungu,
Life is as if it's been changed because of not serving God,
kwa sababu ya kutosikia sauti ya Mungu.
because of not hearing His voice.
Kuna mambo mengine ni madogo madogo, lakini yanachangia baraka kwenye maisha yetu, yanachangia ushindi kwenye maisha yetu.
Other things are so small, but they add up blessings in our lives. They add up victories in our lives.
Ili kuepuka dalili kama hizi, mtu anakuambia yani natamani I wish ingelikuwa ni yani ikifika usiku anatamani kungelikuwa ni asubuhi.
For you to come out of such symptoms, I wish it was in the morning.
Inakuwa vice versa, kwa sababu unakuta kuna hofu imeingia, kuna mambo hayaendi vizuri.
It will be a vice versa. There are things which are not going on well.
Lakini leo tunashinda kwa jina la Yesu.
We are going to win in the name of Jesus.
Emmanuel.
God with us.
Emmanuel.
God with us.
Tukimalizia na hapo mstari wa 61. Tena kila ugonjwa na kila pigo Yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii itakutia nayo Bwana juu yako hata utakapo itatiwa juu yako. So tunaona wakati haumtumikii Mungu, magonjwa yanakuwa na mlango kuingia kwenye maisha yako.
If you don't serve God, sicknesses will have a door in your lives.
Magonjwa yanaanza kuingia.
Sicknesses will have a door.
Outbreak kidogo ikitokea, unakuta unakuwa mmoja wao.
Any outbreak, you'll be one among them.
Lakini wakati uko mtu wa amani, kuna mambo wakati umeamua.
When you are a peaceful person,